Joe.
Imepigwa simu twende Alhamisi tukafanye voko tukafanye biti, nachukua basi mpaka Bongo City, Vingunguti alipolewa anti, niko ndugu yangu kwa ba mdogo Kiki.
Habari za wakati mtazamaji wa Wasafi Media, leo ikiwa ni Agosti 11, 2024. Taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu ni kuhusu msanii wa muziki wa kizazi kipya Mandojo ambaye amefariki dunia jijini Dodoma siku ya leo. Taarifa ya kifo cha msanii huyo imethibitishwa na rafiki yake wa karibu Msafiri L pamoja na msanii mkongwe Soggy Doggy. Na kwa mujibu wa Msafiri L anasema marehemu Mandojo amefariki baada ya kupigwa na watu akidhaniwa kuwa ni mwizi usiku wa kuamkia leo. Kama unamfahamu Mandojo ni msanii wa kizazi kipya ambaye alifanya vizuri sana miaka 2010 kurudi nyuma huku mpaka 2000 akiwa pamoja na mwenzake Domokaya. Mandojo na Domokaya walikuwa ni wasanii ambao walikuwa na chemistry nzuri katika kazi zao za muziki. Mimi nikusihi tuendelee kufuatilia Wasafi Media, tutakujuza zaidi kuhusiana na kifo cha msanii huyo. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.
Nafikiri ndo wametupeleka nyumbani kwa sababu kama unavyojua Mandojo na Domokaya mziki wa live ndo kwetu. Kwa hiyo naamini kabisa siku hiyo watu watafurahi, mabanjo watalia sana.
Hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili tuachie moja. Mandojo.
Imepigwa simu twende Alhamisi tukafanye voko tukafanye biti, nachukua basi mpaka Bongo City, Vingunguti alipolewa anti, niko ndugu yangu kwa ba mdogo Kiki. Wameiba jizi bana, wameiba.